Kitu ambacho kinaendelea sasa hivi nchini kwetu ni kuhusiana na kura za maoni katika chama, au sio? Vyama tofauti tofauti, hapa nazungumzia CCM, Chadema na vyama vingine pia, au sio? Ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi na ndo kitu ambacho kimeteka hisia za watu wengi sana. Watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia, hata wale ambao waga hawafuatilii sana mambo ya siasa, lakini this time around watu wametupa macho yao kule ili kutazama na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hii ni kwa sababu watu wengi maarufu wamejikita katika siasa mwaka huu, lakini pia vile vile siasa mwaka huu imekuwa inaamshaamsha sana, au sio? Mimi naitwa Jackie Charles, this is Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia vile vile YouTube ni Rick Media. Subscribe ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Bana, tukiachana na entertainment kuna mastori mengine pia ambayo yanakuwa yanaendelea katika nchi yetu, na sio nchini tu lakini pia na sehemu tofauti tofauti. Sasa kuanzia jana kulikuwa kuna mchakato wa kura za maoni katika vyama tofauti tofauti, na watu wengi wamekuwa wakitazamia sana sehemu mbalimbali, hasa hasa zile sehemu ambazo wapo watu maarufu ama watu ambao wanajulikana sana kwenye mitandao ama sehemu zingine zile. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakitazama ili kujua ni kiasi gani mtu amepata kura ngapi ama mtu amepita kwa asilimia ngapi na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wamekuwa wakitazama majimbo tofauti tofauti, lakini jimbo ambalo watu wengi wamekuwa wakilitazamia sana ni jimbo la Kigamboni, ambapo pale alikuwepo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia alikuwepo pale Dr. Faustin Ndugulile na kina Mpoki na watu wengine. Sasa ambaye amepata kura nyingi alikuwa ni Dr. Faustin Ndugulile, ambapo akifuatiwa na Mheshimiwa Paul Makonda. Sasa kupitia kwenye Instagram page ya Mheshimiwa Paul Makonda ama Baba Kigan ameandika kwamba nimepata pole nyingi sana kutokana na matokeo ya jana. Kwanza nawashukuru kwa upendo wenu na maombi yenu ya kunitakia mafanikio katika kutimiza ndoto yangu. Jambo moja kubwa na muhimu ni kuyajua mapenzi ya Mungu, na katika hili mapenzi ya Mungu ni makubwa kuliko mapenzi yangu. Nawatakia baraka na afya njema siku zote za maisha yenu. Asanteni sana sana wana Kigamboni kwa upendo wenu na kunipa nafasi niwe sehemu ya maisha yenu. Iko ndo ambacho amekiandika Baba Kigan kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu vitu vilikuwa vinaendelea vingi sana kwenye mitandao, watu wakimwambia maneno tofauti tofauti, lakini pia watu wakimpa pole, na hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika. Lakini kwa inavyosemekana ama kwa kile ambacho alikisema Mheshimiwa Polepole ni kwamba kura za maoni sio kwamba ndio zitakufanya wewe upate nafasi ya kupeperusha bendera ya chama. Kuna mchakato mwingine ambao unakuwa unafuatia baada ya pale. Kwa hiyo hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho kitafuatia baada ya kura hizi za maoni kutolewa, au sio? Lakini pia ukiachana na Baba Kigan kuna watu wengine pia kama Steve Nyerere ambaye yeye pia alikuwa ni mmoja kati ya watiania kugombea katika jimbo la Iringa mjini, lakini pia naye hakuweza kupata nafasi ambapo alipata kura 6 tu. Na yeye pia alipata nafasi ya kuandika bwana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba asante Mungu, nilijitahidi sana, nilisimama, lakini kila jambo linawezekana kama ukiwa mvumilivu. Asante Iringa, asanteni sana. Umeona? Kwa hiyo pia naye ameandika kwa sababu watu wamekuwa wakimsema sana, watu wamekuwa wakimdhihaki sana kutokana na kile ambacho amekipata kura 6. Umeona? Kuna wengine pia ambao wamepata kura chache. Mpoki hakupata kura hata moja, lakini pia vile vile Zamaradi pale Kinondoni yeye amepata kura 2. Kwa hiyo hii ni moja kati ya njia ambayo inamuonyesha mtu kwamba okay, watu wanakukubali kwa kiasi gani, na hii ni kukufanya wewe uweze kujipanga kwa wakati mwingine. Lakini pia Steve Nyerere bwana aliandika kwamba kwanza nichukue nafasi hii kusema asante Mungu kwa kila jambo. Hakika nimeona uwezo wako, nimeona nguvu yangu, nimeona kipaji changu, nimeona jinsi gani Baba anavyonipigania kwenye kila jambo. Niseme asante sana wasanii wenzangu mlionikimbilia kwenye hili. Asante marafiki zangu, ndugu zangu pamoja na waandishi wa habari wote. Nasema bila nyie mimi siwezi. Niseme asante kwa chama changu, viongozi wote wa mkoa wa Iringa, wakiongozwa na Ally Hapi, Salim Asas, Atufigwegwe na viongozi na wanachama wote wa CCM. Niseme tu Kukosa kura sio sababu ya kuacha mapambano. Nitashirikiana na mgombea kuhakikisha jimbo linarudi, lakini kikubwa zaidi ni kutafuta ushindi wa hali ya juu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia kura za rais, mbunge mpaka diwani. Narudia tena, asante Iringa, hakika nimejiona wa thamani sana. Tulikuwa watu 57 wagombea, katika hao wote mimi Steve Nyerere nimekuwa mtu wa 9, wengine wote wana kura moja, wengine 0. Hivi ningekosa kabisa ningeweka wapi sura yangu? Asante Wanairinga, hata kwa hichi kidogo mlichonipa kwangu ni heshima pia. Kwa hiyo watu wamerudi kwenye mitandao na kushukuru kwa kile ambacho wameweza kukipata, kwa sababu kuanzia kwenye mitandao ndo pale ambapo tuliona wakitia nia, wakisema kwamba wana nia ya kugombea kwenda sehemu fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupata hata kura 6, hata kupata kura 100 na iko ni kitu kikubwa, hata kama mtu hajaweza kupita katika kura za maoni ili kuweza kuwakilisha chama, au sio? Lakini as I said kwamba Mheshimiwa Polepole bwana kupitia Chama cha Mapinduzi amesema kwamba kura za maoni haziwezi kukufanya wewe upate nafasi ya kuwakilisha chama. Kwa hiyo kuna mchakato mwingine ambao utaendelea. Kwa hiyo hatuwezi kujua, huenda Steve Nyerere bwana akapita katika mchakato mwingine alafu akawakilisha Iringa mjini, au sio? Endelea kukaa nasi kupitia Rick Media TZ, Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia YouTube kwa ajili ya update zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Mimi naitwa Jackie Charles. Bana, till next time.